Watu wangependa sasa kufahamu hao washiriki kupatikana kwao mpaka mwisho wa fainali labda.
Aha. Watu wengi wanauliza hivi hawa wanakuwa wanashindana kwenye nini?
Yeah.
Yes. Na kuna categories nyingi ambazo zipo porini kama unavyojua, kuna mwingine ataenda kuangalia ndege, kuna mwingine ataenda kuangalia miti, kuna mwingine ataenda kuangalia maziwa, yani hali ya hewa tu jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, wameingia watano kwenye hii guide safari ambapo kila mmoja anapimwa. Je, kuna namna ana ujuzi wa kuelezea vitu kaelewa kwenye walking safari. Kwa mfano hapa walikuwa kwenye walking safari kwa maana ya matembezi yale ya miguu, kuna namna hiyo ya utalii mnatembea.
Ya miguu,
Kwa vile vitu mnavyokutana navyo barabarani. Kwa mfano hapa walikuwa anamuonyesha hicho ni kinyesi cha fisi alikuwa amekishikilia mkononi. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo.
Alikuwa Anasema unaweza ukasema ni kama jiwe sijui nini.
Ehe, naambia. Kwa hiyo yani hapa alikuwa anafafanua namna gani unaweza ukatambua aina ya kitu, aina ya kwa mfano ambacho unakutana hapo ni kinyesi, utatambuaje hiki ni kinyesi cha mnyama gani? Na walikuwa wanatumia binocular, baadaye ukigeuza upande wa pili inakuwa kama telescope ili kugundua zaidi. Kwa hiyo kuna category nyingi, kuna walking safari, kuna mud challenge kwa maana ya kupita eneo ambalo lina matope. Lakini pia kuna namna tuliwatengenezea mazingira. Je, ukikutana na mtalii ambaye ni mtata kidogo, labda anataka kushuka kwenye gari, unajua kuna rules, kuna sheria porini. Kwa hiyo labda mtalii anataka kuvuta sigara na nini, Ehe, namna gani sasa unamhandle yule tayari ni kumbuka, ni mgeni, ni mfalme.
Unaambiwa hapa bwana hairuhusiwi. Ni mgeni,
Tunasema mgeni ni mfalme. Ni kauli gani utatumia kumsihi kwamba yes, hapa tafadhali usifanye hivyo.
Kumtuliza na akakuelewa.
Lakini pia namna ya kumhost yule mgeni, unamwambia muda gani afanye nini, aamke saa ngapi ili kwenda kupata hao wanyama ambao nyinyi mnawahitaji. Kwa hiyo wote tunawapima katika hizo nafasi mbalimbali ambazo vimewekwa vigezo na masharti, lakini pia washiriki wako watano, lakini na majaji pia wako watano, ambapo sasa majaji wenyewe wanaangalia kulingana na vigezo walivyonavyo, lakini tukaona ni vyema pia tuwarudishie na Watanzania nao pia waweze kupima nani wanamfurahia zaidi, wangetamani kama wewe ukitamani kwenda porini katika hii challenge ambayo inaanza kuonyeshwa sasa kesho hapa AzamSports1HD, ni nani ungependa utangulizane naye pale ambapo ungepata nafasi ya kwenda kuwa mtalii?
Vigezo, yeah. Kesho, kwenda kule, Yeah.
Yes, kama unavyoona hapo director Costa pamoja na timu ya wenzetu pia hapo tulikuwa tunashangaa nyumbu, namna ushasikia porini unaambia na akili kama za nyumbu, huo mtu pigana naye.
Kwa sababu nyumbu akienda mmoja kwenye hatari, wengi wote wanafuata.
Wote wanaenda, sio hata kwenye hatari, yani wenyewe wanaenda tu wanarudi tu, yani ndio tulichokuwa tunakiona.